Lakini leo imempendeza Mungu tumefika kwenye eneo hili kama ambavyo jana tumekuja na tukawapa pole, na viongozi wa chama pamoja na mheshimiwa mbunge waliahidi kwamba leo tutakuja kwa ajili ya kutoa kile ambacho Mungu atakuwa ametujalia. CCM oye! Nani kama AESHI? Nani kama mbunge? Hakuna. Ndugu zangu, nichukue fursa hii kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi pia kumshukuru sana mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo hili la Sumbawanga mjini kwa huruma yake na upendo wake kwa wananchi hawa wa kijiji hiki cha Tamasenga. Kwa moyo mkunjufu ameamua leo kuja kutoa vifaa hivi vichache kwa ajili ya wale wenzetu ambao walikumbwa na tukio siku ile ya juzi. Lakini kabla sijamkaribisha mstahiki meya, jana nilipata fursa kuzunguka na wenzangu. Tumezunguka takribani nyumba nyingi, lakini naweza nikasema niwaombe sana, nyumba nyingi tulizoziona ambazo zimebomolewa, kuna ujenzi ambao mnajenga, lakini mimi niombe ujenzi ule ambao unajengwa alafu unafika unaweka udongo alafu unaweka bati, unakuwa ni rahisi, upepo ukija unaondoa ile bati. Tujaribu walau hata kuongeza kile kiwango na kuweza kuweka linta, ili tunapoweka bati hata upepo ukija unakuwa kidogo una mahali pa kuzuia. Ukiangalia ile hali ya jana, unakuta nyumba fulani ukiangalia ujenzi wake, nyinyi wenyewe hata mkipita mtaangalia, utakuta nyumba fulani yenye ujenzi wake imeachwa, lakini nyumba nyingine yenye ujenzi fulani imebomolewa. Mimi niwaombe kweli, hali ni ngumu, lakini tubadilike kulingana na mazingira. Lakini jambo moja ninalotaka kuwaambia, tujitahidi kupanda miti. Miti ile inatusaidia, upepo unapokuja unazuia hata uharibifu wa nyumba zetu. Kwa hiyo usipande miti mingi sana, kwa sababu unajua hamna maeneo makubwa ya kulima. Lakini kwenye nyumba yako pale unapozunguka weka miti hata miwili. Kipindi hiki ni kipindi cha mvua. Ukipanda mti wako kwa muda mfupi, hata uwe mmoja, utakusaidia upepo unapokuja unazuiwa na ule mti. Ukiangalia maeneo mengine yana miti miwili, lakini upepo haujaizua zile nyumba. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, kupanda miti sio kazi kubwa. Miti iko mingi, na yule ambaye anaona sasa yuko tayari kupanda miti, basi tuwasiliane, tumletee miti hata miwili au mmoja, azungushe kwenye eneo ambalo anaishi. Tamasenga oye! Tamasenga oye!